Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, bana, karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds. Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Bongo Feeds, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata update zote tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa Bongo TZ na masuala yote ya music, na masuala yote ya masuala ya artist Bongo na Afrika nzima kwa ujumla. Okay, nafikiri wengi tunamfahamu Sallam SK, yeye ni meneja wa Diamond Platnumz, na ni meneja ambaye ni tajiri sana. Sallam SK, yeye mwenyewe direct anamiliki utajiri mwingi mno, ana magari makali ya kifahari, ana marange, na magari mengi makubwa, umeona, na anamiliki mali nyingi sana, umeona. By the way, hakuwahi kuweka wazi, lakini by the way tunavyofahamu ana zaidi ya magari karibia manne makubwa ya kifahari, umeona. Aha, Sallam SK by the way, yeye ni mfanyabiashara mkubwa Tanzania na huko maeneo ya Dubai, umeona. Okay, sasa Sallam SK aliwahi pia kuwa meneja wa Harmonize wakati Harmonize yupo ndani ya Wasafi, akiwa chini ya Diamond Platnumz, manake Sallam SK bado alikuwa anaendelea kuwa ni meneja. So Harmonize alikuwa pia ni chini ya meneja ya Sallam SK. So kilichotokea ni kwamba SK bwana ameamua kufunguka majira ya jana kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na masuala ya pesa na mali alizokuwa nazo ama utajiri aliyokuwa nao Harmonize. Sallam SK amefunguka amesema chanzo ama cha yote ni Wasafi, ndiye alianzia kumpatia njia Harmonize mpaka kufika hapo alipo by the way, lakini kwa sasa Harmonize utajiri wake umekuwa mkubwa. Amezungumzia baadhi ya mali alizokuwa nazo kama anamiliki nyumba kubwa moja ya kifahari na anamiliki nyumba nyingine mbili zenye mazingira mazuri, yani zenye thamani kubwa ya hela, ni za kifahari kiasi, sio sawa na ile anayoishi yeye. By the way ni nyumba zenye gharama zaidi ya milioni 400, umeona. Pia anamiliki magari ya kifahari kama kuna Range, umeona. Kuna Range mbili anazomiliki, kuna Escalade moja anamiliki, kuna magari manne ya kifahari hana umiliki ingawa kufunguka yote by the way. Pia na pesa na umiliki mkwanja benki. Benki amezungumzia kwamba kwa Harmonize kwa sasa ama kwa mwaka kiwango chake cha pesa ama cha maingizo ya kifedha kwake ni zaidi ya bilioni 2 na point, umeona. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana ambayo anaingiza Harmonize sasa hivi kwa mwaka kulingana na mambo mengi anayoyafanya kupitia shows, kupitia mikataba mikubwa anayoingia na kwa kupitia biashara zake mwenyewe alizokuwa nazo. Ingawa Harmonize hakuwahi kufunguka biashara gani anafanya, lakini by the way hii ndio hali halisi kuhusiana na Harmonize na Sallam SK alivyoanza kufunguka kuhusiana na Harmonize. Kumbuke kwamba Sallam SK yeye hana ugomvi na Harmonize wowote ule by the way, ingawa Wasafi wenyewe wana ugomvi na Harmonize. By the way this time Wasafi wamekuwa wakijaribu ku calm down kwa sababu mtu mzima amekuwa akifanya kazi vizuri sana na dunia nzima imemuelewa sana mtu mzima Harmonize. Na ikumbuke Wasafi bado wanamtamani na kumtaka Harmonize muda wote kama akitaka kurudi Wasafi saluni. Lakini by the way kwa style aliyokuwa nao sasa hivi na mtu mzima anavyoingiza mkwanja mrefu na amiliki mali nyingi za kifahari, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, mkwanja anaingiza ni mrefu sana. Kwa hiyo sio rahisi for this time kuweza kurudi Wasafi hata iweje, kwa sababu mtu mzima naye ameanzisha level yake ya Konde Gang. So soon mambo yanazidi kuwa mazuri. Yeah, kama hujasubscribe channel yetu tafadhali usisite kusubscribe sasa, okay?